Wakulima wa pamba katika kaunti ya Busia wametoa wito kwa wadau kuingilia kati na kuongeza bei ya pamba ili kuwezesha kunufaika na kilimo hicho. Wakulima hao wanasema kuwa licha ya kukumbatia kilimo cha pamba, gharama ya kukuza mmea huo ni ghali mno. Jane Cherotich anaarifu.
Ni maonyesho ya kilimo ya pamba katika eneo la Jairos, Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Maonyesho yaliyowaleta pamoja wadau mbalimbali nchini. Wakulima wa zao hilo wamependekeza kuwa ni vyema kwa bei ya kilo moja ya pamba kupandishwa hadi shilingi 100 ili wafaidike.
Bei ya pamba hajabainika kuwa sawa kabisa kulingana na expense ambayo tunatumia katika mashamba. Mara unanunua mbegu, mara unanunua dawa ya kunyunyiza kwa hizo pamba, but bei iko chini sana kwa shilingi 50.
Hata hivyo, afisa msimamizi wa mamlaka ya chakula na bidhaa za kilimo Fanuel Lubanga amekariri kuwa bei ya pamba hapa nchini inaamuliwa na washikadau mbalimbali kila mwaka. Lubanga aidha amefichua kuwa tayari waziri wa kilimo nchini Peter Munya ameanzisha mikakati ya kubuni jopo maalum litakalosuluhisha utata huo na huenda bei ya pamba ikapanda katika siku za usoni.
Jambo la bei ya pamba inajadiliwa haswa tukianza msimu mwezi wa tatu wa kila mwaka, Fiber Crops Regulations za 2020. Waziri inatakiwa abuni jopo ambalo litakuwa linajadili mambo ya bei.
Lubanga aidha ametoa changamoto kwa wakulima wa pamba katika kaunti ya Busia kupanda pamba kulingana na udongo wa maeneo hayo ili kuepukana na hasara.
Wakulima ambao wako katika sehemu ambazo ni kame sana waweze kuchukua ama kutumia mbegu zetu za kawaida. Wale ambao wako sehemu za unyevu waweze kutumia hybrid na BT cotton.
Wakati huo huo, wawakilishi wa viwanda vya kununua pamba na kutengeneza nguo walihakikishia wakulima kuwepo na soko la kutosha.
Sisi tunawasaidia na mbegu. Wakati tunapopatia mbegu, tuna sign contract. Wakati mazao imepatikana kutoka shambani, sisi ndio tena tunakuja tunanunua pamba hiyo.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.